Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Idara Maalum za SMZ, Masoud Ali Mohamed amesema kuwa hajaridhishwa na uendelezaji wa ujenzi wa chuo cha mafunzo kwa watoto kilichopo katika kambi ya magereza Hanyegwa Mchana, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja. Amesema hayo baada ya kufika katika eneo la ujenzi wa chuo hicho, chuo ambacho kimegharimu bilioni 1.5.
Maana mashaka yangu zaidi na mashaka ya kila mtu ni kwamba fedha tayari ipo, lakini mradi bado haujakamilika. Fedha imeshatolewa. Sasa tunapojenga hoja kwamba mafundi wengine wanatumika Dundua, wengine wanatumika Pemba, unajiuliza hili halikujulikana awali? Kwa nini tulikubali kuingia kwenye makubaliano ya kwamba tutaukamilisha kwenye muda fulani, then sasa hivi muda umeshatuacha na fedha imeshatoka, tunajenga hoja hizo. Inapotokea mradi ule unakamilishwa nje ya muda,
Ndiyo.
kunakuwa na matatizo.
Sawa sawa.
Na matatizo yanapoanzia, moja, thamani ya vitu yawezekana ndani ya soko ikabadilika. Kwa kama mradi ambao tulipanga kutumia fedha kwa kiasi hiki, thamani ile ikabadilika kulingana na kubadilika kwa bei ya thamani ya vifaa,
Ni kweli. Ni sawa.
tunaingiza serikali katika hasara. Lakini mbili, mradi unapochelewa kuisha kwa wakati, tunachosababisha ni kwamba tunatengeneza tuhuma nyingi ambazo jamii, kwa maana hili ni swala ambalo umma wanataka kujua ukweli huu ni upi. Kwa hiyo inakuwa inaleta shida na inaibua masuala mengi sana kujua kwamba kinachofanyika hapo, kinachoendelea hapo kina uhalisia. Na ndio maana leo nasema kwamba sikuridhika kwa sababu na uangalia mradi ulipo na fedha imeshatoka kwa 100% na kipindi ambacho mnasema kipo, napata mashaka sana.
Aidha, Waziri Masoud ameiagiza taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa Zanzibar ZAECA kuenda kuchunguza matumizi yote yaliyotumika katika ujenzi wa jengo hilo kwa kuiangalia mikataba na vitu vingine mbalimbali.
Mikataba yote naweza kuipata hiyo.
Yote na ipo na itapatikana.
Nahitaji mikataba hiyo ya supplier hao wanaoingiza vifaa.
Ndiyo.
Nahitaji pia na invoice za malipo ambazo huwa mnawalipa hawa masupplier wanaoingiza vifaa.
Sawa mheshimiwa.
Na wapeni mashirikiano watu wetu wa mamlaka ya kuzuia rushwa na hujumu uchumi kuangalia
Ndiyo. Sawa.
usambazaji wa vifaa hivyo na manunuzi yanayofanyika kwenu nyinyi na masupplier hao na taratibu kama zimefuatwa kwa mujibu wa sheria tulizojiwekea.
Ndiyo. Sawa mheshimiwa.
Naamini watu wetu wa mamlaka ya kuzuia rushwa na hujumu uchumi hapa wapo, shirikianeni nao na waagiza hivyo.
Sawa, tumepokea.
Kamishna toa mashirikiano, wanasheria wetu wa wizara shirikianeni na hao ili tujue fedha hizo
Ndiyo. 25.
1.5B zilizotolewa na zinazotumika kwa ajili ya kununua vifaa kama taratibu zimefuatwa kwa mujibu wa sheria na hakuna harufu yoyote ya rushwa na ubadhirifu.
Ndiyo. Vifaa, ndiyo. Ndiyo. Sawa.
Taarifa hiyo niipate mimi, lakini pia ije kwenu nyinyi kujua kinachoendelea.
Sawa.
Na ndio maana nikaviagiza vyombo hivyo vifanye uchunguzi kuhusu mradi huu. Kwa ukisema nini ninachotaka kifanyike, nahitaji kupata uchunguzi wa kina kwa taasisi zinazohusika, ikiwemo hiyo mamlaka ya kuzuia rushwa na hujumu uchumi, na wana haki na wao kushirikiana na taasisi nyingine kama wenzetu wa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ili kujua ukweli kwa matumizi ya fedha hizo juu ya mradi huu. Niwasihi sana ukamilisheni kwa wakati na huku uchunguzi huo ukiendelea, maana kutokukamilisha kwa wakati unaongeza liability nyingine kwenu kamishna.
Kwa upande wake, kamishna wa chuo cha mafunzo Zanzibar Ali Abdallah Ali amempongeza waziri kufika katika mradi wa ujenzi wa chuo hicho, lakini pia kamishna amemwahidi kuwa atahakikisha jengo linakamilika mwisho wa mwezi wa Disemba.
Mheshimiwa, mimi nikuthibitishie na nikuhakikishie kwamba maelekezo yako tumeyapokea kwa mikono miwili. Tutahakikisha kwamba tarehe 31 mradi huu tutaumaliza. Tutapunguza nguvu zetu katika maeneo yote ya Unguja na Pemba ambayo tunafanyia kazi, ili tuongeze nguvu zaidi kuliko hii uliyoiona leo, ili waweze kumaliza kama maelekezo yako uliyotoa. Na pia tutashirikiana na ZAECA na taasisi nyingine yoyote, Wizara ya Fedha itakayoona inastahiki kuja Kuwasilisha mikataba, document pamoja na risiti na invoice zote zilizotumika.